Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haya, Mheshimiwa mbunge, hebu eleza kwa ufupi haraka sana, naona tunachelewa ratiba yetu.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa upendo wako kwa Wananyangao kwa kukubali kusimama na kuzungumza nao.
Jitambulishe jina wakujue wengine wanatoa.
Nyangao oye! Mimi naitwa Nape, mlinipigia kura na juzi tulikesha pamoja na mbio za Mwenge hapa. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengi yamefanyika. Kwanza hapa ndio eneo ambalo tumejenga ile lami niliyokuambia kutoka hapo barabarani kwenda hospitali kwa fedha ambazo wewe ulitupa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tatizo moja, matatizo matatu hapa. Moja, maji.
Hospitali ndio ile,
Hapana, iko nyuma hapa, ni kwenye miti pale.
sio ile ya kijani kijani pale.
Hapana.
Aha.
Ndio iko hapa nyuma, ni hospitali ya Misheni, lakini ndio ambao walikuwa wakitupa huduma kabla hujatupa hospitali ya wilaya.
Ndio nafahamu. Sawa.
Mheshimiwa Rais, tatizo la kwanza kubwa sana hapa ni maji. Tatizo la maji, tunao mradi ambao ulikuwa unaleta maji hapa, mashine yake imekufa. Sasa kwa muda palikuwa na sintofahamu ya upatikanaji wa ile mashine. Mheshimiwa Rais, jana nikakutana na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, nikamueleza hili tatizo, akaniambia wametenga shilingi milioni 42 kwa ajili ya pampu ya maji. Shida yake ni kwamba imechukua muda mrefu, ndio maana wananchi wanalalamika, kwa sababu kwa kweli imechukua muda mrefu kabla haijatengenezwa. Shida ya pili, Mheshimiwa Rais, huu ni mji wa zamani. Tulishaomba uwe mji mdogo, ni mji mkubwa na unapanuka kwa kasi, kwa sababu watu wengi wa eneo hili ni wakulima wa korosho. Kwa hiyo usambaaji wa umeme kwa eneo kubwa haujafika, umepita barabarani. Kuna maeneo mengi hayana umeme, lakini kupitia ule mradi wa ujazilizo ahadi ni kwamba umeme utafika, na kama ulivyofanya Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa niaba ya hao wananchi. Uliagiza kupitia serikali yako kwamba pamoja na REA wakiondoka ule ujazilizo kwenye yale maeneo, bado watu walipe kwa shilingi 27,000. Nguzo umelipia, nyayo umelipia, transformer umelipia. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao nakushukuru. Hapa ukiuza kuku 2.5 unaunganisha umeme kwenye nyumba yako. Mheshimiwa, ni kazi ya serikali yako. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, hapa pamepita mapendekezo ya ujenzi wa reli, ile reli ya kusini na kwenda Mtwara. Sasa wako watu ambao maeneo yao yamewekewa X. Sasa muda umeenda, kwa sababu walikuwa hawajui mradi utaanza lini. Nimewambia waendelee kuvumilia, lakini nadhani shida yao kubwa ni kujua mradi unaanza lini ili wafidiwe, waondoke waende wakafanye maendeleo kwenye maeneo mengine. Matatizo mengine ni ya ugawanyaji wa vyama vya msingi ambayo Mheshimiwa Rais, naamini haya yanaweza yakafanywa na Wizara ya Kilimo wakishirikiana na watu wa ushirika. Viko vyama ambavyo vinadhani vimekuwa vikubwa, kwa hiyo namna ya kusafirisha mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa mfano hapa tuna chama ambacho kinaunganisha kata hii na kata ya Namumpa. Namumpa wanataka wapewe chama chao cha msingi na hawa wanataka wabaki na chama chao cha msingi, lakini najua ziko sheria zinazoongoza mambo haya. Wao wangetamani lifanyike leo, lakini pengine kupitia Wizara ya Kilimo linaweza likasimamiwa na watu wakapata haki yao. Vinginevyo, Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Asante sana, karibu sana Mtwara.
Nyangao oye! Ndugu zangu wa Nyangao, kwanza ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizotupa, mlizonipa mimi pamoja zile mlizompa Mheshimiwa Nape, na kwa kweli kupitia hizo kura ndio zinatufanya sisi tutimize yale tuliyoyaahidi kwenu. Ninawapongeza kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya katika kijiji hiki. Mji huu wa Nyangao umebadilika. Mimi nafahamu hili barabara nilikuwa napita mara nyingi humu nikishughulikia masuala ya madaraja na barabara nikiwa waziri wa ujenzi, na nyakati hizo hata kusafiri kutoka Mnazi Mmoja kwenda Masasi ilikuwa ni kazi. Leo mnapasua tu kwa lami, mabarabara yamebadilika, hata eneo lile la Chipite pamebadilika, sasa panapitika. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Wakati wa miaka ya nyuma hata hizi nguzo za umeme hazikuwepo. Leo mna nguzo za umeme. Nataka kuwathibitishia kama alivyozungumza mbunge, tutasambaza umeme mpaka kwenye vijiji vyote. Tulianza, Tanzania ni kubwa. Wakati tunashika madaraka mwaka 2015 vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa ni 2048. Leo vijiji ambavyo vina umeme ni zaidi ya 8,000 Na 104. Tunaendelea katika awamu ya tatu ya REA, tutahakikisha vile vijiji ambavyo vimebaki navyo tunavipelekea umeme pamoja na vile ambavyo havijafikiwa nguzo. Nataka niwahakikishie na ninawaomba ndugu zangu muamini hivyo. Tunafanya huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na afya. Tunajenga vituo vya afya, tunajenga hospitali, tunapanua maeneo ya uendeshaji wa shughuli za serikali. Na ndio maana nilipokuwa pale Mtama nimesema na nimetamka kwamba halmashauri sasa ya Mtama lazima ianze, na halmashauri hiyo itakuwa katika maeneo yenu, yatakuwa kwenye mji wa Mtama pale, ni rahisi kwa shughuli kuanza kuwafikia. Na mkurugenzi bahati nzuri yuko hapa, nimeshasema ndani ya siku 15 au ameshahamia huko, ili huduma ziweze kushughulikiwa vizuri. Changamoto ya maji, bahati nzuri nimekuja na waziri wa maji, wameshatoa ahadi kwamba ile mashine iliyoharibika na fedha anasema zimeshalipwa. Hebu waeleze wakusikie kabisa wenyewe. Huyu anaitwa Profesa Mbarawa, waziri wa maji Tanzania nzima.
Mheshimiwa Rais, ni kweli hapa kulikuwa na changamoto mbili.
Kwanza mashine iliharibiwa na nani? Sio hawa hawa walioiharibu.
Pengine, lakini kitu muhimu Mheshimiwa, sisi ni kuwapa huduma ya maji safi na salama. Kwa kulijua hilo, kwanza kulikuwa na tatizo la mashine na tayari tumeshaleta milioni 42 ambazo ziko ofisi ya RUWASA ya mkoa wa Lindi kwa ajili ya taratibu za manunuzi. Hilo la kwanza. La pili, hapa tulipo ni senta kubwa. Tunaleta karibuni shilingi milioni 100 kwa ajili ya kutanua au kupanua mtandao ili wananchi wengi wapate huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu, naomba niwahakikishieni tu kwamba tatizo la maji litafika mwisho. Tumejipanga na Mheshimiwa Rais anasimamia jambo hili kuhakikisha kila Mtanzania apate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana. Maji oye! Swala la malipo ya korosho, Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu Bashe ameshaeleza kwamba kuanzia Jumanne wiki ijayo wale wote waliokuwa wamebaki wanalipwa pesa zao. Swala la barabara, ninaye naibu waziri wa barabara naye ameeleza, na ndio maana tunapita humu humu katika mtandao wa barabara, mahali ambapo pamebaki pashughulikiwe. Ninaye pia mkuu wa mkoa wa Lindi. Ninachotaka kuwaeleza pamoja na mkuu wa wilaya ya Lindi pamoja na mkurugenzi, ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Ninachowaomba ndugu zangu wa hapa Nyangao, mjipange vizuri mtakapokuwa na vyama vyenu vya msingi. Mwaka jana ilibidi serikali iingilie ndani kwa ajili ya kununua mazao ya korosho, kwa sababu tuliona wananchi wa kawaida wanapunjwa kwa mazao yao, na ndio maana tukaamua serikali inunue korosho kwa niaba ya hawa watu waliotaka kutunyonya. Ni matumaini yangu wale watakaopewa nafasi ya kununua korosho, wafanya biashara, kwa msimu huu unaoanza watoe bei nzuri kwa wananchi. La pili, hawa makangomba waache ukangomba, kwa sababu wanawanyonya wananchi masikini. Lakini tatu, mnanielewa? Tatu, minada itakayokuwa inafanywa ifanywe hadharani. Mambo ya watu wachache kadhaa kwenda kujifungia ndani na kufungua lile sanduku bila kuliweka wazi, ile inaongeza rushwa. Na hili kwa waziri wa kilimo na naibu waziri wa kilimo, mkalisimamie hili, kwa sababu palikuwepo na watu hapa katikati wanawaeleza wale wanunuzi kwamba wewe koti kiasi hiki, percentage hii ni yetu. Rushwa hiyo pale. Mjipange vizuri ili pasiwepo na swala lolote la kuwadhulumu wananchi wazalishaji wa korosho. Nataka korosho iwanufaishe wananchi masikini, ili mtajirike, mjenge nyumba, mulete maendeleo, na nina uhakika kupitia zao la korosho tunaweza tukafanikiwa kuibadilisha Kusini. Kusini tulichelewa na sababu za msingi zinajulikana, ni kwamba maeneo ya Lindi, Mtwara Tuliyaweka kama maeneo ya kutreni wakati wa ukombozi. Kwa hiyo hata barabara hazikutengenezwa, changamoto zikawa nyingi. Nataka niwaambie, awamu ya tano haitawaacha watu wa kusini. Niko pamoja na ninyi, na niwaombe watu wa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda. Tulikuwa na viwanda vingi vya korosho ambavyo vilichukuliwa na watu ambao wameshindwa kuviendeleza. Hata nafikiri Mtama palikuwa na kiwanda cha korosho, sina uhakika kama kinafanya kazi, kimetulia, kimelala. Umenielewa? Ambapo vijana wetu hawa ndipo walipokuwa wanapata ajira. Pale Newala kuna viwanda viwili wilaya pale, nafikiri kuna watu walikuwa wamevichukua ambavyo wameshindwa kuviendeleza. Hatuhitaji wawekezaji ambao hawataki kufufua viwanda hivi, lazima wanyang'anywe ili viwanda hivi katika msimu utakaoanza wa korosho vianze kufanya kazi, wananchi wetu wapate ajira, watu wapewe bei nzuri. Na hiyo ndiyo Tanzania ya Kusini ninayotaka kuiona. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Ninaifahamu mno Kusini, ninaifahamu tangu zile enzi tukitengeneza barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Mbwemkuru. Ninafahamu shida za madaraja ya Mavuji, Mingoyo, Chipite na maeneo mengine mengi. Nimezeekea kwenye barabara hizi. Watu wa hapa siku za nyuma, ukitaka kusafiri kwenda Dar es Salaam lazima ujiandae kwa wiki mbili. Nasema uongo? Ilikuwa ni mateso. Tunataka mateso haya yaondoke kikamilifu. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu wa Mingoyo, wa maeneo mengine yote, niko pamoja na ninyi. Tembeeni kifua mbele, shirikianeni na mbunge wenu Mheshimiwa Nape. Ni kijana mzuri, anafundishika, ni kijana ambaye anaweza akaomba msamaha, na mimi nilishamsamehe, nampenda kweli. Shirikianeni naye, anawafanyia kazi nzuri. Kila mara panapotokea shida za huku anakuja kunieleza kijana huyu ana moyo mzuri. Ukishaona mtu ambaye anaweza akatubu na akaomba msamaha, ujue yule ni kijana mzuri sana. Msimpoteze, ni kijana wenu mwema. Nazungumza kwa dhati kutoka moyoni. Nape oye! Mbona hamshangilii sasa? Nape oye! Maeneo haya siku za nyuma mlikuwa mmeachwa. Nasema uongo? Hivi huku mnaishi kabila gani? Wa manani? Wa Mwera? Na kule Londolondo wanaishi wa nani? Fanyeni kazi kwa umoja wenu. Na mimi nataka niwahakikishie tutachapa kazi. Yale mapungufu madogo madogo tutayashughulikia pamoja. Tumeanza kutoa elimu bure toka darasa la kwanza mpaka sekondari, tunafanya. Tumeanza kujenga vituo vya afya na hospitali, tunafanya. Umeme tumeanza kuusambaza, tunafanya, na mambo mengine mengi. Changamoto haziwezi zikaisha kwa siku moja. Naomba muendelee kushirikiana na sisi, mshirikiane na Watanzania wote, muendelee kuiombea serikali hii. Lengo letu ni moja tu, kupeleka maendeleo mbele. Mtama oye! Mtama oye! Basi nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni. Wangapi wananipenda? Kwa hiyo nikiteremka hapa hata kutafuta binti wa kuoa napata. Na watu wa hapa wazuri jamani, hey, Mungu awabariki sana. Wangapi wanampenda Nape kijana wangu? Asante sana, Mungu awabariki sana. Kuna swala la reli ambalo amelizungumza. Ninyi endeleeni kufanya kazi, wala msichelewe. Ninyi kama una eneo lako endelea kuliendeleza. Hizo X zisiwaumize, kwa sababu zimewekwa tu kwa alama kwamba siku zijazo angalau reli inaweza kupita hapa, lakini msizuiliwe kufanya shughuli zenu. Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi na sheria namba 5 ya vijiji kifungu namba 3G, huwezi ukabomoa eneo lako kabla hujalipwa compensation. Kwa hiyo wewe chapa kazi yako, Kadiri wanavyochelewa ndiyo faida inakuja nyingi ya kulipa fidia. Reli oye! Kwa hiyo ninyi endeleeni kuchapa kazi, hakuna mtu atakayebugudhiwa. Mheshimiwa Mbunge, hayo maeneo yaliyowekewa X wasizifute X, lakini waendelee kuchapa kazi maeneo yao. Sawa ndugu zangu? Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.